Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nazidi kurudisha shukrani zangu za dhati kwa Mola wangu Jalla Jalalu aliyetuwezesha sote kufika tulipofika kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye siku ya 9, walillahi alhamdu wal minna. Pia kwenye kikao kabla ya kuendelea na aya tulokusudia kuianza kwa tafsiri, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kaida vile nilivyokariri sana, tunawashukuru wazazi wetu walokuwa mbele ambao wako mbele za haki na ambao wako hai, ambao wao ni sababu wa sisi kuja katika ulimwengu. Kisha twashukuru mashehe zetu waliochangia kutufikisha hapa tulipofika. Tunawaombea kwa jumla wote walioko mbele za haki, Mungu awarehemu na Mungu awasamehe dhambi zao na aijalie Firdaus kuwa ndio mashukio yao, na wale ambao wako hai Mwenyezi Mungu awape saada ya dunia na akhira, na husnul khatima iwe ndiyo mwisho wao. Amin ya rabbal alamin. Tulifanya uchangulizi katika tafsiri tuliyoishika ya Suratu Zalzala, tukapata madakhali yake, maingilio ya sura. Muhadhara wa pili ikawa ni ramzu sura, mashirio ya sura. Leo ni kuanza al-ayatul ula min as-sura, wa hiya qaulullahi ta'ala idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na itakapo tetemeshwa ardhi mtetemesho wake mkubwa. Itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho wake huo mkubwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Al-Imamu Ibn Jarir At-Tabari katika tafsiri yake asema, az-zilzalu masdarun idha kasarta zaya. Hii az-zilzal, ukisema az-zilzal hii ni masdar, ukiweka kasiri ze harfu ya za, ukiweka kasiri ni masdar la tatu katika kuisurufu fi'li. Maana kusema zalzala yuzalzilu zilzalan, Ibn Jarir Tabari asema wa idha fatahta kana isman, ukiliweka fataha huwa ni jina. Ukisema azzalzal ni jina. Wa udhifa zalzal ila al-ardhi, hizi zilzala humtetemeko ulitegemezewa ardhi, umeambatishwa na ardhi. Wa huwa sifatuha, ndiyo sifa zake ardhi. Wa hasuna dhalika fi zilzaliha, na limekuwa zuri hilo katika kule kutetemeka kwake. Limuwafaqatiha ruusil ayati allati ba'daha, kwa kuwafikiana kwake Na zile alama kubwa zitakazokuja baada yake ambazo zathibitisha kuwa ni alama ya kiyama. Sasa idha zulzilatil ardhu zilzalaha, na itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho wake huo mkubwa. Azzalzalatu alharakatu shadidatu bisur'ati, ni zile haraka nzito, taharuki nzito, tena zile ambazo zinatokea kwa haraka sana. Wayadullu dhalika fiqhu lugha min wajhain, ulama wasema hujulisha hilo fikihi ya lugha, ufahamu wa lugha hujulisha hilo kwenye njia mbili. Al-awwalu, njia ya kwanza, tikrarul hurufi. Tikrarul hurufi ni kukaririwa harfu. Isma, ni kukaririwa harfu. Au ma yuqalu tikrarul maqta'i alwahid, au lile linalosemwa kukaririwa maqta'i moja. Maqta'i moja. Kana mfano tikrarul huruf au ma yuqalu tikrarul maqta'i alwahid. Angalia takriri inavyokuja, idha zulzilatil ardhu, kisha zilzalaha. Mafhum? Alwajhu alawwal. Kisha asema mithlu, mfano wake hii tikrarul maqta'i alwahid ni kama kusema swalswala. Shuf, zalzala, swalswala, qalqala, zaqzaqa. Ela apeleleze hametemko. Fahadha tikraru yadullu ala alharakati, tikrari hii kukaririwa huku kuadulisha haraka. Hili ni jambo la haraka, jambo la taharuki, na zimekuja kwenye wizani mmoja. Angalia, shuf, zalzala, swalswala, qalqala, zaqzaqa. Swalswala shay'u, ukisema swalswala shay'u, swawata sautan fihi tarji'un. Ukitemka hivi swalswala shay ni kama swawata, ni kama gharrada, ametoa sauti kama sauti ya mfano wa nyimbo za ndege. Ndege wakati anapoimba vile namna sauti zinaporudiana, mafhum? Sasa swalswala shay'u swawata sautan fihi tarji'un, ametoa sauti ambayo ina tarjii. Ukisema qalqala alhajaru harakahu wa hazzahu bishidda, ameliharakisha na kulitetemesha kwa nguvu. Qalqala alhajar. Ukisema zakzaka tairu au tairu, ambao zimekuja katika wizani hiyo zalzala, na zalzala wizani wake ni fa'lala. Tayib, ukisema zakzaka tairu au tairu sawata, na itakuwa maana gharrada. Gharrada ameimba. Sadaha inda subhi, ametoa zile sauti za kuimba wakati wa asubuhi ndege. Na kuna watu raha zao hupenda kuishi mapori mapori huko, wenyewe kuona ile raha ya usubuhi. Na usubuhi haki ya Mungu ina raha yake. Wacha wale wanaoishi mapori, sisi tunaoishi hapa hapa mitaani, wallahi usubuhi unasikia zirikodi za kihakika, wewe utajua kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Wanafanya tarjii za sauti za kuimba ndege na waelewana, huyu akitoa sauti wameitikia mwingine. Tayib, hapa tunakuja katika maana ya wizani wa hili temko tu la zalzala, ambapo sadaha inda subhi alladhi huwa zakzakatul asafir, ni ile milio na zile nyimbo za asafir, visigi hivi wakati wanapoimba. Tayib, hii ni njia ya kwanza. Alwajhu thani, njia ya pili, hii idha zulzilatil ardhu zilzalaha, hii zalzala Azilzal, azzalzal imekuja kwa waznu fa'ala bitadhif, ala wazni fa'lala. Shuf, fa'lala, zalzala, qalqala, zaqzaqa, zote zinakuja kwa wazni mmoja. Sasa zalzala wa kalimatu mutazalzilu, maana siko zalzala yuzalzilu zilzalan mutazalzilu mutazalzalu zalzil, mafhum? Sasa zalzala wa kalimatu mutazalzilu, hii mutazalzilu ala wazni mutafaalilu katika wizani za tasrifi ya upande wa kalimatul arabia. Mfano wake kama kaghallaqa, kassara, fataha. Faqad ijtamaa fi hadhihi alkalima, imekusanyika katika kilima hiki. Yani kilima gani? Kalimatu azzalzal, tikrarul maqtu'i, tikrar kurudi, kurudia maqtu' kile kipande, wa tadhifu alwazni, na kufanya tadhifu alwazn. Mafhum? Wizani wake vile namna unavyo. Tayib. Walidha, kwa sababu hiyo, fa inna zalzala, hakika zalzal, zilizala, tumetafsiriwa hivyo, ashaddu ma shahida alalam, ni nzito ulioshuhudiwa na ulimwengu. Zilzala ni jambo zito lililoshuhudiwa na ulimwengu, min harakatin, kutokamana na taharuki. Waqad shuhidat harakatu zalzal, na hakika imeshuhudiwa harakati za zilzala, fi aqalli min rub'i thania, kwa uchache wa robo ya sekundi. Shuf, robo ya sekundi. Fadammara mudnan, ikaangamiza miji, wa hattama kusuran, na ikavunja majumba. Robo thania, robo ya sekunde, kitokea zilzala pahala huvunja makasri kweli kweli, na ni kwa muda mfupi sana. Yote hayo hutugeuza sisi, nenda kwenye azilzalul haqiqi, ile ya kuharibu nidhamu ya dunia, itakuwaje mtetemeko huo? Tayib, ikhwatal iman, walidha, kwa sababu hiyo ulama wasema faqad jaa wasfu hadha zalzal, hakika umekuja wasfu wa zalzal hii. Zalzal sifa zake zimekuja biqaunihi shay'an adhima, kuwa kwake ni jambo kubwa sana. Zilzala ni jambo kubwa sana. Fi mithli qawlihi ta'ala. Sikiliza kwanza nchinjo wa Qur'ani ya kutafsiriana aya kwa aya, na zote zikashuka kwenye nchinjo mmoja. Sasa angalia tupa mfano ya kuwa zilzala ni kweli ni jambo moja kubwa sana, kama jinsi ilivyokuja katika Qur'ani tukufu. Madha yaqulu Allahu ta'ala? Allah tabaraka wa ta'ala yaqul katika aya ya kwanza suratul Hajj, asema hivi: inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa saa ya kiyama ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Mtetemeko wa saa ya kiyama ni jambo kubwa, na tutajua ukubwa wake. Wayadullu ala hadhihi shidda, hujulisha uzito huu tikrarul kalima, kukaririwa kile kalima, kile kalima jinsi kilivyorudiwa mara mbili. Yadullu ala hadhihi shidda, adulisha uzito huu kwa mujibu wanavyuoni wetu wa tafsir. Tikrarul kalima fi zulzilat, fi qawli llahi ta'ala, katika kariri kurudia. Shuf, qal idha zulzilatil ardu, thumma qal zilzalaha, limerudiwa. Yadullu tikrarul kalima, uzito wa hili jambo. Kama tashuru bihi fi hadhihi alidhafa, kama unavyohisi wewe katika idhafa hii kutegemezewa huku. Ardhi Kutegemezewa mtetemeko. Tayib, tuzitazame aya, ayat, tena si aya moja, aya nyingi. Fiha zalzalatun, ambapo kwenye aya hizo imetajwa temko hili la zalzala, na angalie uyarekodi mwenyewe kwa akili, maana yameepukana na idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katika suratul Hajj ambao sabaka tafsiruha, ya ayuhan nasu taqu rabbakum. Ona kwanza nidaun linnas, enyi watu, kwa maana watu wote. Ittaqu rabbakum, kwanza Mwenyezi Mungu akatanguliza mcheni Mola wenu, Mola wenu mlezi. Ittaqu rabbakum. Taqwa ni iliiwe kinga kwa hayo matokeo. Angalia alipomba mcheni Mola wenu, kwa sababu musipomcha Mola mlezi pana mambo ambao ni ya matokeo, hali yako itakavyokuwa ikiwa ni mtupu kwa ucha Mungu, iko hatari ya babaiko kuwa kubwa zaidi katika hayo matokeo kuliko babaiko ambalo hatalikosa, lakini mtu ambaye na ucha Mungu wake. Intabih, baada ya kusema ittaqu rabbakum, thumma qal inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Mbona ametanguliza ucha Mungu? Kama kuwa jikinge mapema kwenye babaiko hili ambalo hataepukana nalo yoyote, lakini mambo siku zote huenda kwa viwango vya mtu mwenyewe na ucha Mungu wake. Tayib, inna zalzalata saati shay'un adhim. Nas'alu su'alan, ma hiya 'azamatu hadha al-amr? Kwa sababu Mungu asema inna zalzalata saati shay'un adhim, fama hiya 'azamatu hadha al-amr? Ukubwa wa jambo hili ni lipi? Hii inna zalzalata saati shay'un adhim, twataka kuona picha ya ukubwa wake, na tuamini maadamu Mungu asema hakika mtetemeko wa saa ya kiyama ni jambo kubwa sana, twaweza kukoma sisi kana waumini kusema ni jambo kubwa sana, maadamu Mungu ametuambia ni jambo kubwa sana. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kuileta bayana mbele ya aya. Kuleta bayana ni kwa kuwa wewe pia ukinai na moyo wako utulio kwamba hili jambo hakikatan ni kubwa na ni zito sana. Intabih, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at. Sasa angalia bayana hiyo kwa kweli hili jambo ni kubwa sana. Yaqul, siku mtakapokiona hicho kiyama, alaysa kadhalik, siku mtakapokiona hiko kiyama ama mtetemeko wake, kila mwanamke anyonyeshaye atamsahau amnyonyeshaye. Mwasemaje? Ni dogo hilo? Mama aweza kumwepuka mwana, tena mwana anayenyonyesha. Mama hamwepuki jitu na ndevu zake, na mama aweza akamfanya ni mtoto na akawa anamhurumia, japokuwa yeye pengine kwa ndevu zake na kwa ukubwa wake akawa amekuwa hanjali tena mama. Lakini mama huyo huyo mchunzima ambaye amezaa watoto humuita ni nyanya, amejukuu. Lakini huyu huyu baba akachelewa tu kurudi kwake, mama akapata habari, mwanangu mpaka sasa hajarudi nyumbani, halali usiku kucha, na ni jitwizima miaka 70. Fakaif mtoto wa kunyonyesha shekh, mama ana kite cha mwana kwa kupewa huruma na Mungu rahimu, kwa kukiumba kiumbe kwenye mwili wa mwanamke akakiita Arrahimu. Ndio mama akawa na huruma sana, kwa sababu kizazi chake kimepasuka kwenye jina la Mungu Arrahim, Arrahim.
Leo waambiwa inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at. Ni kweli la tosha ile kwamba kuwa ni jambo kubwa kweli? Intabih, watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha. La pili katika ushahidi wa ukubwa wa jambo, na kila mwenye mimba ataizaa mimba yake kabla wakati kufika. Ni jambo kubwa, si jambo kubwa? Leo hivi hivi tu kwa vituko na mitikiso na mishtuko ya mwenye mimba kwa wakati tulionao, mara huwa mwanamke maskini ameangusha, ashaiharibu mimba, pengine kwa mshtuko tu. Fakefa mshtuko wa kutetemeshwa ardhi? Tena si kutetemeshwa ardhi kisha, hapana, kutetemeshwa ardhi kihakika, kwa sababu nidhamu sasa kuvurugwa. Wenye mimba kabla ya kufika kwenye siku zao wazizae mimba zao, bila shaka ni tokeo kubwa sana. Haya, watara nnasa sukara wama hum bisukara shay'an fashiyan. Sema watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu wamelewa kumbe hawakulewa. Watu wamelewa na kumbe hawakulewa. Kwa hivyo ni jambo gani hilo lililoleta taswira ya ulevi wa watu kwenye tokeo hilo? Walakin adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya Allah ni kali sana, kwa sababu adhabu ya Allah ni hiyo inawafanya watu kuwaona wamelewa na hali ya kuwa hawakulewa. Tayib, ikhwata al-iman, 214 Suratul Baqara nao inatupa picture ya zilzala. Yaqulu Allahu ta'ala, am hasibtum an tadkhulul jannata, hivi mwadhani kuwa mutaingia peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, kamwe haijawajilia nyinyi mfano wa wale waliopita kabla yenu. Massathumul ba'sa'u, waliguswa na maafa, maafa ya uhakika. Wadharra'u, na madhara ya kikweli. Wazulzilu, na wakatikishwa kweli, wakatetemeshwa kweli. Kwenye kutetemeshwa kwao, hatta yaqula rasulu, mpaka mtume akasema. Imagine, mpaka mtume akasema, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na mtume wakasemaje? Mata nasrullah, ni lini nusra ya Mungu? Jamaa, ni lini nusra ya Mungu? Mitikiso ya kutoka kwa Mungu. Ala inna nasrallahi qarib, jua na kufahamu nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Lakini nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu, la kupata nusra inataka subira kwenye mitikiso, inataka subira kwenye adharra, albasa, zilzala. Na zilzala huja kwa njia nyingi, hapa imekusudiwa ala khususiyatiha, inataka subra. Tayib, siku moja, hii ni Bakara 214, Khababu ibnul Arat katika kusilimu kwake alikula mateso kweli kweli, mateso ya kihakika, kwa sababu ilikuwa ikiwekwa vyuma kwenye moto mpaka ikiwa mekundu kweli kweli, kisha akidungwa nazo kwa sababu tu ya imani. Hatujapata misukosuko sisi katika dini, na hiyo tunaoipata subira nchache, mafahamu, lakini watu wamepata misukosuko. Sasa alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khababu ibn al-Arati uko katika hali hiyo, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mpaka lini haya? Muombe Mwenyezi Mungu atuondoshee.
Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi ambia, ya Khabbab, umefika wapi katika mateso? Umefika wapi katika madhara? Umefika wapi katika matatizo? Waliokuwa kabla yenu kwa imani. Intabi, sisi tunachezea dini. Kila mmoja hivi sasa ni msuluhifu katika dini. Alaysa kadhalik? Kila mtu hamnazo katika hii dini. Kila mtu tendekeza katika hii dini. Angalia hapa Mtume amwambia huyo Khabbab, Allahu Akbar, chuma kiwekwe kwa moto uchomwe kwenye mwili wako. Na Mtume amwambia, mmefanyika nini wewe? Waliokuwa kabla yenu kwa imani walikuwa wakipigishwa mstari, kisha shaba la kihakika la chemka mafuta, la chemka na limejazwa mafuta, chemka kweli kweli. Aambiwa kufuru uokoke na hishaba, na mtu akadhabiti imani, na hakuna huruma kafiri. Kafiri hana huruma na muumini kabisa. Na akatupwa mtu, na mtu kutupwa hapo hapo hauonekani hata mfupa. Na kuna mlolongo, ule mlolongo hakuna hata mmoja alionyosha mkono akasema mimi niko tayari kukufuru ili niokoke hapo. Angalia kiwango cha imani na mitikiso. Leo wewe hivyo tu wataka nusra mapema. Fakana sababan linuzuli qauli llahi tabaraka wa taala, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillahi. Kuna katika watu ambao husema tumemwamini Mungu, lakini waudhi wapo, wapewapo taabiko kwenye hiyo imani yao, hufanya fitina za watu kama adhabu ya Mungu. Hii aya moja katika sababu ya kuteremka kwake ni hili tokeo. Wa antum ta'rifuna haqqal ma'rifa lima asaba ashab al-ukhdud fi surati al-buruj. Isomeni hiyo sura. Lakin naqul wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hakuna lililowafanya waangamizwe, na siku zote hakuna linalomfanya mtu acheswe katika dunia hii isipokuwa imani yake. Imani yake ndio inomfanya mtu apate mateso kamili. Lakini angalia, mpaka mwanamama na mtoto wake anayemnyonyesha naye pia lazimishwa kuingia katika handaki, lakini kila akitazama kisha hurudi nyuma. Kurudi nyuma kwake ilikuwa si kwa sababu ataka kughairi, alikuwa akinsikitikia sio kuwa na hatia. Ma dhambu hadha tifl, kosa lake ni nini? Maana kama nkuruka naye ni muachie naye na ni kufari watupu, basi huenda mara kisha hurudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akantemza hu mwana, mama we, hatuko kwenye haki, tuko kwenye haki. Wangojea nini? Wangojea nini? Twende za havo. Ndivyo watu wa imani walopita na imani ya kihakika. Mama sikitiko lake mwana mama, unajua hata Ummu Musa ni amri alipewa na Mungu, na Mungu katika kumpa amri akampa tulizo, wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi, akanliwaza wala takhafi wala tahzani, akampa matumaini, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Ukiangalia zile istidraji zilizotoka katika mipango ya Mungu, subhanallah, Mungu haingiliwi. Kwa ahadi alipomwambia inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin, alifuata amri. Musa ni mtoto mdogo jemeni, mwanzo kuzaliwa, akawekwa katika sanduku likatupwa katika mto. Kwenye mto ni mamba na viboko na nyoka na wengineo, na ni mtoto ambaye hata ukimwekea chupa sio kwamba kuwa aweza kujigeuza. Angalia mama, Alilisimama akalishindikiza sanduku kwa macho lile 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 lile, na huku sio katika matumbo, lakini hakuzungumza la kuondoka katika mipaka ya Mungu, maadamu Mungu amemwahidi kumwambia inna raduhu ilayk. Na hapo hapo angalia nzilzala pia hizo likenda likaegesha kwenye kambi kuu, bezi ya Firaun, na akaliona lile limeshikwa na askari wa Firauna watafutao watoto wa kiume kuwachinja kwa amri ya ikulu. Allahu Akbar, nifanyeje mwanangu? Ndipo pale akamtoa ukhti yake akaenda akalifuatia hili jambo, siko huko, lakini angalia mwisho wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza lake alitakalo lisilopingika, alimzuia Musa asinyonye kwa mama yoyote, na mama machungu mzima hutembea na matiti anamwaga maziwa kwa sababu watoto washauliwa. Akakataa, akakataa mpaka ikatoka kauli, kuna mwanamke tumuite, hebu aje ajaribu. Akaitwa mamake Musa. Mamake Musa alipokuja mbele ya Firaun na maaskari wale wenye kunyonga watoto, wallahi Qur'ani tukufu Suratul Qasas yasema kumzungumza huyu mama Musa, asema alipojitokeza alikurubia ajidhihirishilie mbali kwa kumuona ule mwanawe, na mwana akimshika tayari yuatakatiti kunyonya. Basi asema hata Qur'an sema inkadat latubdi bi, alaysa kadhalik, inkadat latubdi bi laula arrabatna ala qalbiha, alikurubia ajidhihirisha sema mimi ndiye mamake, lao hatukuudhabiti moyo wake. Angalia Mwenyezi Mungu, tuliudhabiti moyo wake kwa sababu tumefanya hekima ya kumrudisha mwanawe amlee, na hikmatullahi baligha, hikma za Mungu za kina sana. Sasa sema tuliudhabiti moyo wake asijidhihirishe kwa mkono mama, na akarudi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura sema alipokubali kunyonya na mama akamtukua mwanawe, yakulu Allahu Ta'ala faradadnahu ila ummiha kay taqarra aynuha wala tahzana walita'lama anna wa'da Allahi haqq. Ya salam. Pale alimwambia inna radduhu ilayki waj'iluhu minal mursalin. Na ikapita ya kupita katika mbinu za kumregesha kwa mamake. Aliporudi kwa mamake, Mwenyezi Mungu athibitisha katika Qur'an, katika suratul Qasas, faradadnahu ila, tukamrudisha kwa mamake. Kwa nini tulimrudisha kwa mamake? Kaitaqarra ainuha, ili jito lake litulie. Mama jito lake hutulia akimuona mwanawe. Muhurumieni mama ambaye mwanawe alitoka asirudi tena, muhurumie. Mimi ninao taarifa, mmoja rafiki yangu katika walimu maskini, alikuwa kila mwaka huja katika darasa tena. Yeye tena ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa salihin, haki ya Mungu, lakini akiniheshimu sana, hatoki katika darasa za Ramadhani. Basi kaambia, mbona nilikuwa sikuoni? Akasema, ustadhi, hukusikia tatizo lililonipata? Sikusikia. Maskini akanihadithia qissatun waqi'iyya. Akanambia, nilimtoa binti yangu, binti yake mdogo, duka jirani hapa, nikamtoa tu naenda kaninunulie nami mkate. Basi akatoka maskini. Alipotoka sasa, sisi hunsubiri, mama hunsubiri, harudi. Basi akatoka ule mama, akaenda pale dukani jirani, mbona mwanangu? Akaambia la, amekuja akanunua nikampa, katoka hivi, lakini kamuona amefuatana na mama, akasema ni mama. Wallahi hapo anihadithia ustadhi, mtoto wake amepitisha miaka 5 hajamuona. Basi amekaa hapa mnyonge mnyonge. Mama alipoambiwa kwa amechukuliwa, alikwenda nyumbani, alitukua kiti, angalia mama katukua kiti, akaenda akakiweka barabarani pale kwenye dukani, mwekaweka barabarani, ameshika Qurani, piga kelele kana maskini. Mpaka hivi sasa nazungumza na nyinyi kwenye hii Ramadhani, nafikiri imepita karibu miaka 10 na hakumpata binti yake. Mama ndiye mwenyekiti. Ndio katika hii suratu Zilzala, kwenye kikao changu cha pili niliwaambia mwenyekiti cha mwana ni mama na baba.
Wazazi ndio wenye kite. Usomzaa huna kitechi naye, wacha shekhe. Ndipo tukasema aweza mtu kukupa chochote na ukamtoa mwana wa yoyote, lakini kuna guarantee mwanao ulonzaa wewe utakaye pesa waweza usintoe isipokuwa wewe huna imani sana. Lakini mwana mtu hakuvavi kikwetu, huchomeki na mwana wa mtu. Lakini mama ndiyo mwenye kite. Tuwahurumieni kina mama, tusiwaudhini sana na tuwarekebisheni. Tayib, akarudi Musa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wake ni mkubwa. Sasa tukiangalia katika Suratul Ahzab aya 11, ameleta nidau rahmani li ahli al-iman, asema hivi: ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi mlioamini kumbukeni neema za Mungu juu yenu. Angalia hapa, mara nyingi katika Qur'ani tuambiwa kumbukeni neema, ina maana neema za Mungu kwetu ni nyingi sana. Hivi kuzungumza kwangu ni neema ya Mungu. Hizi sisi hapa kufunga katika neema ya Mungu. Sote tumefunga na kila mmoja anakushitakia kiilivyo katika afya yake ilivyo, lakini alhamdulillah, angalia twafunga leo ni 9, na kuna wenye mapresha, kuna wenye sukari, kuna nini, na zinawababaisha, lakini bado wako katika somo. Walillahi alhamdu wal minna. Zote ni katika ni'amullahi wa alauhu alaina, ni neema za Mungu juu yetu. Yastahiki sisi tuwe na shukurani kubwa za kumshukuru Ilahi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi mlioamini, wanadiwa waumini hapa, kumbukeni neema za Mungu juu yenu, ili mukizikumbuka mutanshukuru, mukinshukuru atawazidishia. Ni faida juu ya faida, ndugu zanguni. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Idh ja'atkum junudun. Imagine hapa kusema kumbukeni neema za Mungu kwenu ni kwa kuwa katika hizi pia ni neema zilizowafikia nyinyi. Idh ja'akum junudun, wakati walipoajilia nyinyi majeshi akikafiri, yalipoajilia majeshi, na ni katika Ghazwatul Ahzab, Ghazwatul Khandaq, iko katika Qur'ani tukufu. Fa arsalna alaihim rihan, tukawatumia wao upepo. Na ukifungua vitabu, wakati ulipovuma upepo ulikuwa si upepo wa kukupepea, ni upepo wa kukurusha na kurusha mawe. Mawe yakiruka shekhe, si aina ya kasi ya bunduki yoyote, na ikimgia mtu ni lazima utoe mkono uondoke katika uwezo wa Mungu. Fa arsalna alaihim rihan, tukawatumia upepo, tena si upepo tu, wajunudan lam tarauha, tukawatumia na majeshi musiyoyaona. Ni neema hiyo. Na kwanza Mungu katanguliza udhkuru ni'matallahi alaykum, kwa sababu mulikuwa mumetatizika, mumezungukwa, hakuna namna. Tukatuma upepo wa kihakika na tukatuma kikosi ambacho hamukukiona. Wakana Allahu bima ta'maluna basira, na amekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona mnayoyafanya yote, mnayoyafanya mnayaona, anayaona. Kwa hivyo mwenye kufanya elewa ya kuwa waonekana ulifanyalo, kama jinsi tulivyozungumza katika khutba yetu ya leo. Allahu Akbar. Sikiliza kisha tafsil. Hao majeshi waliokuja mpaka tukawatumia kipepo cha kihakika, mpaka tukatuma force ya kutoka juu. Idh ja'ukum min fawqikum, wakati majeshi yalipowajilia nyinyi kwa juu yenu, upande wa juu. Wa min asfala minkum, na chini yenu, kwa maana kila upande, upande wa juu. Pengine hapo waweza kusema upande wa juu ilikuwa ni kikosi cha Air Force iko.
Upande wa juu wowote tuna tafsiri pia nkikosi hiko. Mfano wale sharpshooters waliowekwa 50 Roma katika vita vya Uhud, twaweza kusema maadamu walikuweko juu kilikuwa kikosi cha wanahewa kile. Tena walikuwa ni wakali kwa kulenga kweli kweli, lakini basi mitihani ya Mungu ni mingi, zilizala hoja nyingi. Wakati ilipoona ghanima za okotwa, watu waokota maslaha, mingamia nini, warembo ni jamaa, hakuna tena vita, tushukeni. Mmoja mkuu wa kikosi pale akamwambia, jamani, eleweni, Rasulullah alituambia iltazimul jabala sawa antasarna am huzimna, jilazimisheni na jabali tu, sawa tushinde ama tushindwe. Sasa hata kama wangefekwa Waislamu wakawafa wote, wakabaki wale Ruma, ilikuwa haki yao ni kuthubutu kwenye amri ya komanda mkuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu wamemwambia jilazimisheni hapo hapo, tushinde ama tushindwe. Wakaanguka jamaa kwenda kuokota. Walipoanguka, Khalid bin Walid alikuwa ni komanda wa kihakika, akaona kumbe ilikuwa hapa pana hila. Aliwageuka kwa namna ambao hawakujua. Wakishtuka Waislamu wako kati, mbele kikosi, nyuma kikosi, wakatandikwa ndivyo. Malipo ya kukhalifu amru Rasuli sallallahu alaihi wasallam, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihim an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Mukhalifu wa amri ya Mtume siku zote ni mateso katika dunia, haki ya Mungu. Mukhalifu wa kumkhalifu Mungu, kwa sababu ukimukhalifu Mungu umemkhalifu Mtume, ukimukhalifu Mtume umemkhalifu Mungu, ukimtii Mungu umemtii Mtume, ukimuasi Mtume umemuasi Mungu. Malipo ya muasi ni mateso duniani. Usiwe mwepesi kuhalifu amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia kusema idh ja'ukum min fawqikum, Suratu Zalzala, angalia inavyotutolea mbali. Wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar. Subhana, kumbuka mato yalipokodoka, yalikodokea nini mato? Yamekodoka kwa kuona matatizo, majeshi yanavyokuja, mitikiso ndiyo hii, watu wametokwa na mato. Wabalaghatil qulubul hanajir, na nyoyo zikapanda kooni, nyoyo ziko kwenye koo. Tahfash, Allahu akbar. Watadhunnuna billahi dhununa. Sikia Mwenyezi Mungu anavyobainisha katika Suratul Ahzab, mkaanza kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali. Mwanadamu siku zote subira ni chache mno. Musa alipokuwa hukimbia na wale walioamini, aliwaambia tutokeni, Mungu atatupa uokofu. Jeshi la Firauna likatoka na farasi na silaha likamfukuza Musa. Wakishtuka Musa na watu wake wako mbele ya bahari, bahari hiyo. Wakigeuka nyuma ni kikosi chenye harara, zina zile hamiyatal jahiliya, wawataka kina Musa tu, na kuwataka kina Musa ni kuwafeka na kuwaua tu. Zilzala si zilzala, mbele ni bahari, nyuma ni Firauna na kikosi chake. Sasa angalia hapo kipimo cha imani. Kuna walomwambia Musa, haya Musa, tuambie tufanyeje sasa? Wewe ulituambia tutoke, tutoke. Haya mbele mbahari, nyuma Firauna, tupe ndia kutoka. Kulitoka. Tukifungua Qasas al-Anbiya za kina Ibn Kathir, Qasas al-Anbiya za kina al-Imam al-Tha'alibi, Qasas al-Anbiya za kina Ibn Najari, wallahi tutaziona hizo. Malalamiko yalitoka, sasa tufanyeje? Musa akamwambia, ule alotuambia tutoke, yule aliyetuambia tutoke ndiye atakayetupa uokofu. Mwanadamu ni mchache wa subira na anataka mambo kwa haraka, lakini matatizo katika dunia huja ukawa huoni njia, na nitawapa mfano wa kiakili. Akaambia alotutoa ndiye atakayetuonya njia. Mungu alitoa amri akaipa bahari ipasuke kwa idadi ya makundi.
Na bahari ikapasuka, kukawa hakuna mashaza, hakuna michafe, hakuna mayeda, hakuna machochovu, hakuna kitu chochote. Na zote hapo ni samaki wanaodunga dunga watu. Safi kabisa. Jalla jalalu. Ingieni, wakaingia. Huyu mwanga aliyoko nyuma alipokuja kuona barabara zimetoka, akaleta ile siasa yake feki kwa wale madhaifu wa imani, kuambia siku zote mimi huambia ni Mungu, hamuamini. Undhuru ila albahri kaifa nfalaka tawan li ajli, itazameni bahari vipi imepasuka kwa ajili ya kunitui mimi. Ha, ingia. Akaingia, haya, akaingia. Alipoingia aliachwa, Mwenyezi Mungu kamwacha ampa muhula mpaka senta. Kule hufiki na utokapo huwezi kurudi. Ikaamrishwa bahari, bahari ni askari wa Mungu, chengeza hiyo jamaa. Bahari ikafanya nini? Alaysa kadhalik. Hapa nalikotaka kutoa ushuhuda mmoja. Wakati mbele ni bahari, nyuma ni adui, hapo mustawayatul iman zilileta tofauti, wenye kuthubutu katika imani na wenye lawama. Lakini chembelecho wa Tanzania, Mungu ni afanywe ni Mungu, Mungu ni afanywe ni Mungu. Pahala usipotoka atakayekutoa ni Mungu. Na niliwahi kuwapigia mfano, waweza ukafukuzwa wewe, kwenye kufukuzwa kwako ukapanda mti na alokufukuza ni chui ama ni simba. Ukipanda mti, simba akakugadi pale, hataki kuondoka kutaka wewe. Ukishtuka kobra, na tayari na kobra ni ishari, huwa utengeza vita na wewe hujamuona, yeye amekuona, yeye tayari vita. Huo uko kwenye mti, hazishukiki. Na bahati mbaya ule mti ukawa kwenye pambizoni mwa mto. Akasema si afadhali nijirushe kwenye mto. Akitazama mamba naye fanyeje? Sasa hakubaki kimtini, hakushukiki ardhini, hakuichose kinchoni. Manake ukijitupa mtoni, sadaqatun jaria ya mamba. Ukibaki mtini, zakatul mwanadamu. Ukishuka, kafara ya simba. Utatokaje? Hapana. Fasayakfikahumullah, atakayekutosha ni Mungu. Utashuka hapo, hutajitupa kwenye mto, hutabaki kwa mti, na utashuka kwa namna ambayo utafika nyumbani ukihadithia uliokoka vipi, waweza ukasahau ukasema hata sijui niliokoka kinamna gani. Nshati ujue ni Mungu wa haki asoshindwa kwa lolote. Kwa hivyo matatizo, misiba, mitihani, albasa wadharra ni mengi sana katika dunia hii. Waislamu waheshimiwa, watadhunnuna billahi dhununa, Mungu asema, na mukaanza kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali. Angalia, kisha Mwenyezi Mungu akahitimisha kusema hunalika btuliyal mu'minun, huko Waislamu walionjwa kweli kweli, Waislamu walionjwa. Wazulzilu zilzalan shadida, na walitetemeshwa. Wazulzilu, hapo Waislamu walitiwa mitihani kweli kweli na wakatetemeshwa kwa mtetemesho mkali kweli kweli. Yaunga mkono zalzala. Waislamu watukufu, wa fi surati zalzala allati nahnu nufassiruha au nahnu bisadadiha, na katika hii suratu zalzala ambao sisi tuko katika kuitafsiri, Allah tabaraka wa taala yaqul idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hayo tuliyoyahadithia kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri ni matukio yaloshuhudiwa na watu tuliorekodiwa katika Qur'ani. Leo twasema ni matokeo, lakini kuna hili tokeo ambalo litatokea la kushinda matokeo. Ikiwa kuna mitetemeko, sio mtetemeko huu Mungu anaosema idha zulzilatil ardu zilzalaha, ya ilahi, idha zulzilatil ardu zilzalaha, na itakapotetemeshwa ardhi mtetemesho wake. Al-Imamu Shinqiti, hadha sahibu adwa'i al-bayan fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an. Huyu Shinqiti ni yule anayetafsiri Qur'ani kwa Qur'ani. Hii Qur'ani hutafsiriwa Qur'ani kwa hadithi, Qur'ani kwa aqwalu sahaba, kuna kutafsiri Qur'ani kwa Qur'ani, na ni kitabu hiki kina volume 7. Shinqiti yasemaje? Al-Imamu Shinqiti aurada fi adwaihi, ameleta katika Adwaul Bayan fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an an-nusus al-mubayyinata, nasi zinazobainisha lidhalika, kubainisha hiyo mambo ya zilzala, fi ayati surati al-Haqa, katika aya iliyoko katika suratul Haqa. Na angalia nitakubainishia hapa. Ash-Shinqiti alikuwa hodari mashallah kwa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani. Sasa amezisalsil aya zinazotafsiri hizi hizi zilzala kwa kuwa jambo liko. Mfano suratul Haqa 14 kama sikukosea, yaqulu Allahu ta'ala wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, na ardhi na milima ikaondolewa na ikavunjwa kuvunjwa mara moja, ikavunjwa mvunjo mmoja kwa masdar, ikavunjwa mvunjo mmoja. Naam, hii yathibitisha idha zulzilatil ardu zilzala, kwa sababu ikitetemeshwa ardhi kwa mtetemesho wake, mjabali gani litakalothubutu lisiporomoke? Nyumba gani itakayothubutu isiporomoke? Kwa hivyo aya ya tafsiri aya kwa mujibu wa al-mufassir ash-Shinqiti fi adwaihi. Tayib. Suratul Waqi'a 4 mpaka 5. Unarekebisha kama sivyo hizo aya. Angalia Mungu asema idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa, Waqi'a 4-5. Idha nadharna min al-ayati al-ula, tukitazama kuanzia aya ya kwanza tutaanza idha waqa'atil waqi'a wal qiyamatu summiyat bil waqi'a, na kiyama kuitwa kwa majina mengi ni kuthibitisha jambo moja kubwa sana. Mafhumu? Jambo moja kubwa sana na lenye uzito na ukubwa huwa na majina mengi sana. Na ni kweli kuna kitabu volume 2. Volume ngapi? Zinazungumza kuhusu asma'u yaumil qiyama, majina ya siku ya kiyama mengi mengi sana katika Qur'ani tukufu. Sasa tukitazama aya ya kwanza, Mungu alianza idha waqa'atil waqi'a. Mafhum? Asemaje? Idha waqa'atil waqi'a, pindi itakapotokea hilo la kiyama. Wajulishe, maana kama kuambiwa mtume wajulishe, itakapotokea hilo la kiyama, intabi laysa liwaqa'atiha kadhiba, ambalo kutokea kwake si uongo. Kutokea kwa kiyama si uongo. Khafidhatur rafi'a, lifedheheshalo wabaya litukuzalo wazuri. Kuna watakao angushwa kwa kufedheheshwa, kuna watakao tukuzwa kwa kuinuliwa kwenye hilo tokeo. Maana Qurani inasema kuna watu ambao babaiko la siku hilo hawatalipata, kwa hivyo lazima kuna tofauti. Tayib, ndipo kisha Mungu aseme idha rujjatil ardu rajja, ardhi itakapotetemeshwa mtetemesho wake, haikutofautiana na idha zulzilatil ardu zilzala. Wabussatil jibalu bassa, wabussatil jibalu bassa, Na milima itakaposagwa sagwa, fakanat haba'an mumbatha, iwe mavumbi yanayopeperushwa. Ni aya imetafsiri aya. Wa qawluhu ta'ala fi surati an-Nazi'at, na neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika suratu an-Nazi'at. Shuf, yauma tarjufu rajifa tatba'uha ar-radifa. Amezisalsil hizi Ash-Shinqiti fi tafsirihi fi adwaihi, kwa ule ule mchinjo wake wa aya kutafsiriwa na aya. Yauma tarjufu rajifa tatba'uha ar-radifa, siku litakapolia baragumu la kwanza, parapanda ya kwanza litakalotetemesha kila kitu. Baada ya hapo tatba'uha ar-radifa, na lifuatie na baragumu lengine la khuruju nasi min rumusihim ay min kuburihim. Qala almufassirun, wanavyuoni wa tafsiri wamesema, innama adhafa zalzala, hakika si jambo lingine, Mwenyezi Mungu ametegemezea zalzala. Zalzala hum mtetemeko wa ardhi, ilaiha, kutegemezea ardhi kwa kusema idha zulzilatil ardu zilzalaha, tahwilan, kwa sababu wa uzito wa hili jambo. Ardhi ikitetemeka hapa kubaki mtu, pengine hata msikiti unaweza kuporomoka, isipokuwa kwa rehma zake. Alaysa kadhalik? Au ardhi itetemeke, utatembea kinamna gani? Huwezi kutembea ndugu yangu katika imani. Kwa hivyo mvituko, kaannahu yaqul, kama kwamba anasema mufassiruna anasema azalzalatu allati taliqu biha, zilzala, mtetemeko ambao waambatana na ardhi, ala idhami jurmiha, kwa ukubwa wa mwili wake, kwa sababu al-ajramu al-falakia walivyozungumza sema ni al-ajsamu allati fil falaki ma'a ma fiha, ni vile viumbe ambavyo viko ni kana jua, mwezi, nyota, hizi zinasema falak, wa kullum fi falakin yasbahun. Lakini na jurmul ardh ni jismul ardh, akusudia ukubwa wake ardhi, na itakuja kutetemeshwa, wala haula wala quwata illa billah. Na kwenye kusifu kwake ardhi, shuf Allah tabaraka wa taala asema kuhusu mbingu, wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, mbingu tumeiumba biaidin wa inna lamusiun, na sisi wenye kuikundua. Na ardhi tumeitandika, neema ya tandiko. Ardhi ni pana ndugu yangu, ardhi ni upeo wa jito, lakini itatetemeshwa shekhe, kila mmoja awe hajielewi. Wadhalika inda qiyami saa, hilo ni wakati wa kusimama saa ya kiyama. Tatazalzalu, ardhi itatetemeka. Watataharaku, na itataharuki, itakuwa na taharuki, ni huko huko kutetemeka. Tahrikan mutatabian, mtetemeko wa kufuatana, sio ipige tu rrr, iangusha kuangusha masala yaisha, hapana, mtetemeko wa kufuatana. Watastaribu biman alaiha, wagongane wagongane gongane walioko juu ya ardhi. Wala taskunu, wala haitatulia, hatta talqa ma ala dhahriha, hatta talqa ma ala dhahriha, mpaka itupe vilivyomo juu yake, min jabalin, kutokamana na majabali yatupiliwe mbali, wa shajarin, na miti, wa binain, na majengo, wa qula'in. Wa maana kalimati qula'in fi kamusin arabi at-tinu, ni ule udongo yatashaqaqu, ambao hupasuka pasuka, idha nadhaba anhu alma, unaporoeka kwa maji. Kwa hivyo hapa tu sinaona katika sehemu ambazo za ukame unaona ardhi zao jinsi namna mipasuko. Sio hiyo tukua tu kwamba amini ntokeo liko, maadamu washuhudia penye ukame wewe hali ilivyo sasa. Ni mitingisho ya kihakika ya kufuatana. Tayib, Yatashakkaku idha nadhaba anhu alma, wakati maji yanapo ghibu kwenye hiyo ardhi. Wa ghara fil ardhi. Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake inayojulikana kama Tafsirul Maraghi, sikiliza anavyosema: kana al-kuffaru, walikuwa makafiri, kathiran ma yasaluna an yaumil hisab, ni mara nyingi wakiuliza siku ya hisabu. Inadan, kwa uinadi tu huuliza siku ya hisabu. Fayaquluna, wakisema hivi, ayyana yaumul qiyama, siku ya kiyama ni lini? Wayaqulun mata hadha alwa'du wama ashbaha dhalik, ka qawlihi ta'ala, kama mfano Mwenyezi Mungu aliposema yasalunaka anis saati, wanakuuliza we kuhusu saa ya kiyama. Ayyana mursaha, kitadhihiri lini? Ay mata dhuhuruha wa thubutuha, lini kudhihiri kwake na kuthubutu kwake. Jibu, fima anta min dhikraha laysa laka ilmun biha, wewe Muhammad huna ujuzi nacho kiyama, hatta tadhkuraha lahum, mpaka uwatajie wao. Walaysa min shani kadhalika, wala si katika jambo lako hili la kujua kiyama lini. Innama sha'nuka alistidadu laha, jambo lako nkujiandaa. Kwa hivyo na hao waambie wajiandae, wasikiulize saa na siku. Kwa nini? Ila rabbika muntahaha, kikomo chake kwa Mungu. Ilaihi yantahi ilmu saa, kwake ndiko kunakokoma ujuzi wa kiyama. La ya'lamu waqta qiyamiha ghairu, hajui wakati wa kusimama kwake kiyama mwingine asiyekuwa Ilahi. Innama anta, hakika si jambo lingine wewe Muhammad, innama anta mundhiru man yakhsha, wewe ni kumuonya tu man yakhsha, bimaan innama nadharatuka naf'uha, kuonya kwako manufaa yake, liman yakhsha majia saa, kwa yule mwenye kuogopa kuja kwa hii saa ya kiyama. Wayakhafu luqufa baina yadayhi, na kuogopa kusimama kisimamo mbele ya Mola wake. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu, kama kwamba wao wakati watakapokiona kiyama, watakapoiona ile saa ya kiyama, lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, wataona kama ambao hawakukaa isipokuwa awwalun nahar, mwanzo wa mchana tu, au akhirun nahar, ama mwisho wa mchana. Ni bayana hii ya kuwa liko hilo na alama zake nkana hilo la kutetemeka ardhi, nyinyi hamuna haki ya kuuliza saa yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamuha. Wa qala ta'ala fi surati al-A'raf 187, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wakuuliza wewe kuhusu saa ya kiyama kitadhihiri lini na kitathubutu lini. Shufu na yakul pale akasema fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Hapa katika suratul A'raf 187 Mungu alipomwambia Mtume yasalunaka anis saati ayyana mursaha, qul, amwambia sema Mtume kuambia, innama ilmuha inda rabbi, ujuzi wake uko kwa Mola wangu mlezi. Ujuzi wa saa ya kiyama uko kwa Mola wangu mlezi. La yujalliha liwaqtiha illa hu, haudhihirishi wakati wake isipokuwa yeye. Yeye ndiye anayejua wakati wake. Thaqulat fi samawati wala, hilo la kutojua saa yake limekuwa zito sana mbinguni na ardhini. La ta'tikum, shika hili, hakitowajilia kiyama, saa ya kiyama haitowajilia illa baghtatan, isipokuwa mara moja. Mukishtuka mushazungukwa na nidhamu imechefuka. Yasalunaka, hao makafiri wanakuuliza wewe, kaannaka hafiyun anha, kama kwamba wewe una ujuzi nao kujua siku ya kiyama. Ni Mungu amwambia Mtume qul, akamregeshea tena amri ya kuambia sema, kuambia innama ilmuha inda Allah. Angalia pale sema qul innama ilmuha inda rabbi kwenye aya moja, na hapa sema qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. 187 Suratu Al-Araf. Tumalizie aya ya kwanza. Hii ni aya ya kwanza katika Suratu Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Yaqulu al-mufassir Al-Qurtubi fi tafsirihi Jami'ul Bayan fi tafsiri ayati al-ahkam, asema sualun ani zamani, hili ni suala kuhusu zama, kuhusu wakati. Hii yasalunaka ani saati ayyana mursaha, hii ni suala ya hao jamaa kuhusu wakati. Ni mithlu mata, mata dhuhuruha wa thubutuha, lini kuthubutu kwake na lini kudhihiri kwake hicho kiama. Lam yubayyinha li ahadin. Al-Imam Al-Qurtubi fi tafsiri anasema hakukibainisha Mungu kwa yoyote, si malaika alokurubishwa wala si nabii alotumwa. Hakuna anayejua siri hii. Siri hii anaojua ni Mungu, wala si siri hiyo tu. Ndugu yangu katika imani, siri ya kufa kwangu na siri ya kufa kwako ni kina kilichobaki kwa Ilahi, na ameweka mambo fulani ya kina cha siri sisi tujue tusijue, ili sisi tuzidi kujirekebisha. Billahi alaik, weangalia kufichwa Lailatul Qadri ni ili musitoke misikitini, kufichwa saatul ijaba fi yaumil jumaa ni ili mutefute kabuli ya dua zenu, kufichwa mauti ni ili ujiandae wakati wowote waweza kufa, kufichwa saa ya kiyama ni ili uweko tayari wakati wowote nidhamu zikichefuka na wewe unalola kushika la kuelekea kwa Mola wako mlezi. Haya Mungu ameyafanya kwa hekima, hakuyafanya tu holela. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mwadhani kwamba kwa tumewaumba tu ovyo na kwamba nyinyi kwetu haturudi? Hii ni aya kuthibitisha tunayoyasema ya kwamba hafanyi Mungu jambo bila ya hekima ya kina, tujue ama tusijue. Sasa hapa Qurtubi asema lam yubayyinha li ahadin, hakukibainisha saa kiyama kwa yoyote, hatta yakuna alabdu abadan ala hadharin. Shuf, mpaka mja siku zote awe na hadhari. Elewa Muislamu usoelewa mambo, na mkitaka mambo hunyuka kama povu la mikojo, mara likazima kusiwe lolote, ya kwamba adui akikupangia amekupangia kwa miaka 50 nyuma. Hivi sasa ana guarantee ya kwamba pahala popote likipingwa atapatikana maandamano, kwa sababu venye kujitetea kwa haya wako. Fuatilia taarifa zitokazo nchi jirani Tanzania, nimewambia, nimeifuatilia kuanzia juzi, mambo ya kusikitisha. Takwimi ya mikoa, takwimi ya mikoa inatoka hadharani. Wallahi, mkoa fulani walikuja wenye kuwa treni mashoga, sasa wamekuwa trena kweli kweli, wamepatikana mashoga 2000 na kwa upande wa Wasago tumepata Wasago kana 800 sampuli kwa upande wa mikoa. Hebu naambia, wakijikusanya pahala pamoja wote, si stadium nzima hiyo? Sasa haya mambo alipanga zamani, isichuketizie ula fijili tu kadhalika, na maneno mengi yasiyokuwa na msingi. Adui akikupangia amekupangia zamani. Tusokuwa na ramani sisi Waislamu. Nasema hivi nipate watu wa kunipinga. Sisi ndio ambao hatuna ramani, ndio tukawa hatu. Sasa astaghfirullah, Mungu atuhifadhi, atuhifadhie watoto wetu. Balaa kubwa iko hapo, kwa sababu hata mumeona mashule walimu wameweka viti. Au ilikuwa sanaa ile? Si ukweli? Si sanaa, ni ukweli. Na watoto upandana na mtoto fitrian, kiuislamu, kifitra yake aliombewa na Mungu, aona mimi ni mwanamume, hili jambo mwanzo. Lakini sasa ni amri yatoka kwa mwalimu na amempanda mwenzake. Tutabakia sisi? Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, zilzala zaweza kuja kabla ya zilzala hizi, kama jinsi ilivyotokea kwenye sehemu nyingine. Tuweni makini sana. Tumelezeni kwa leo hii aya tuliyoishika. Sasa basi, Imamu Qurtubi aliposema lam yubayyinha li ahadin hatta yakuna al-abdu abadan ala hadharin khafiya ilmuha ala ahli samawati, imefichika elimu yake kwa watu wa mbinguni, kwa viumbe vya mbinguni na ardhini. Wa kullu ma khafiya ilmu, kila kilichofichika ujuzi wake, fahuwa thaqilun ala alfuadi, hilo huwa zito kwa moyo. Hivyo wewe huna uzito ya Rabbi, huna uzito. Mimi mmoja, mzee wangu mmoja, sintaji jina lake, jana tu pale, nakwambia fikra yangu yote mimi na uzito wa moyo kifikiria kaburi, kwa sababu ni jambo limefichwa. Iko siku ukipata fahamu, umepata fahamu kwa kaburini. Subhanallah. Yani wewe ukipata fahamu, iko siku fahamu zikikuingia wewe uko kaburini, rafiki yangu. Ni mambo makubwa. Mungu atupe hatima njema, Sheikh. La ta'tikum illa baghta, hakitawajilia isipokuwa mara moja. Yasalunaka kaannaka alimun biha, wakuuliza kama kwamba wewe mtume ni mjuzi. Kathiru suali anha, maswala mengi kuhusu kiyama. Qul, waambie tu, innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Na katika suratul Ahzab 63 kumalizia, yasaluka an-nasu anis saa, watu wakuuliza wewe kuhusu saa ya kiyama. Qul innama ilmuha inda Allah, kule inda rabbi. Angalia sampuli tatu imekuja. Qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Lipi lililokujulisha we? Huenda hichi kiyama kikawa kiko karibu. Wa kullu ma huwa atin qarib, kila kitakachokuja kiko karibu. Ahzab 63. Mwisho kikao chetu, Sahibul Maraghi fi tafsirihi asema fadhakara lahum, akawatajia wao, fi surati zalzalati, katika suratu Zalzala, alamati dhalika, alama ya hilo. Fahasab liyalamu, ili tu wajue, annahu, yakuwa, la sabila ila ta'yini dhalika alyawm, hakuna barabara ya kuiweka wazi siku hiyo. Alladhi yu'radu an-nasu fihi ala rabbihim, ambao watu watatolewa kwa Mola wao mlezi. Li'iqabil mudhinibina, kwa kupewa mateso wakosa. Wa thawabil mu'minina, na kulipwa thawabu waumini. Ndipo Mwenyezi Mungu kwenye aya ya kwanza akasema idha zulzilatil ardu zilzalaha yaumul qiyamati fihi ma sami'ta bihi min kulli haulin fakun minhu ala hadharin yakfika min haulihi an lasta tablughuhu illa dhuqta ta'ma alhauli bisafari. Yaumul qiyamati, siku ya kiyama, fihi ma sami'ta bihi, kwenye kiyama ni hao uliyosikia, min kulli haulin, kwa kila vituko, fakun minhu ala hadharin, kuwa na hicho kiyama, kuwa na hadhari na hicho kiyama. Na kuwa na hadhari ni kujirekebisha. Na tuna nafasi mzuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi kurekebisha mengi sana. Yakfika min haulihi allasta tablughuhu, hukutosha wewe katika haulul qiyama, ale mazito ya siku ya kiyama, allasta tablughuhu illa dhukta ta'ama alhauli bisafar, hutakifikia isipokuwa utaonja tamu ya vituko vya safari. Naam, kila mmoja si ataonja kasul maut, na kila mmoja si ataingia katika sakaratul maut. Hiyo mbarabara kila mtu. Yaqulu al-Imam Shafi'i fi diwanihi, wa man nazalat bisahatihi al-manaya fala ardhun taqihi wala sama'u wa ardu Allahi wasi'a walakin idha nazala al-qada taqa al-fada. Tusimame hapa leo kulingamana na time zangu. Insha Allahu Taala kesho hii tafsiri itaendelea. Tuiangalie aya ya pili katika hii sura yasemaje, pia siku ya Jumatatu akipenda Mwenyezi Mungu. Na nina hakika pana mengi yatakaonipa mimi faida, pia yatakaokupa wewe faida. Atujalie Mwenyezi Mungu minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hal min su'alin? Kuna mtu ana swali kwa tuliyozungumza? Naam.
Naam. Bila shaka yaingia katika maana nkana Mwenyezi Mungu kutuhadithia kusema wazulzilu zilzalan shadida, ni zilzala, lakini laysat kazilzalil ard. Hii ni special kabisa ya kuwa zilzala zake ni mabadiliko sasa ya watu kutoka walipo kwenda kwenye hisabu biidhnillah. Lakini michechemeko iko ili kulainishe wewe kuamini kwa kushuhudia, na ambacho sijakishuhudia nimepewa habari kitakuja, niwe na imani. Wallahu alam. Fi su'alun akhar. Tayyib. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Pengine mwaona naikariri sana hii dua katika fajiri, naikariri dua hii katika mimbar, naikariri dua hii kila pahali, na nitaendelea kuikariri mpaka nife. Hakuna la kuomba sisi mashehe au sisi maduati isipokuwa elimu ya manufaa, na hakuna la kuomba isipokuwa kumuomba Mungu atunufaishe kwa alichotuelimisha na atuzidishie elimu yenye baraka. Kwani kama ni elimu, wengi wana elimu, lakini pana hatari kupitia kwa kuwa kwao na elimu. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbi nad'uka an tanfa'na bima 'allamtana wa tu'allimuna ma yanfa'una, na utuzidishie elimu jue. Mwenyezi Mungu awasamehe maiti wote walioko mbele za haki. Mwenyezi Mungu awaghufirie dhambi zao. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie katika miongoni wa kuwatoa huru na moto. Iwe Ramadhani hii ni kafara, tutoke katika Ramadhani kayaumin waladatna ummahatina, kama siku tuliozaliwa na mama yetu. Weka ahadi na mimi ya kukutana na wewe kesho kwenda kuunganisha suratu Zalzala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.